168 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Njombe kwa tuhuma za kuhusika na matukio ya mauaji, uporaji na wizi wa mali mbalimbali zikiwemo pikipiki, waya za shaba, ndoo za rangi, mota za mashine na simu aina tofauti, na huku baadhi yao wakiwa tayari wamekwisha fikishwa mahakamani.
Kuhusiana na mali hizi ndoo 130 za rangi zilizoibiwa ni mali ya kampuni ya Kichina ambayo inafahamika kwa jina la CCECC ambao wanatengeneza barabara ya kutoka Njombe kwenda Ludewa, ambao thamani ya ndoo hizi za rangi ni shilingi milioni 26. Lakini kwenye upande wa mota zilizokamatwa zote mbili zina thamani ya shilingi milioni 3.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ASP Mahmudu Banga amesema.
Mchana, ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linapenda kuwapa taarifa ya mwezi wa tatu kulingana na kazi mbalimbali ambazo wamezifanya zikihusisha operation ambazo zimefanyika katika kipindi cha mwezi wa tatu na mwezi wa nne kwa tarehe za mwanzoni.
Nzuri.
Kwa kuendelea kushirikiana na wananchi, jeshi la polisi limeendelea kupokea taarifa mbalimbali fiche na kuweza kuzifanyia kazi, ambapo jumla ya watuhumiwa 168 wamekamatwa wakijihusisha na matukio mbalimbali ya uwizi, uporaji wa pikipiki pamoja na mauaji. Lakini katika operesheni hiyo juu vitu vifuatavyo vimekamatwa ambavyo ni nyaya za kopa bunda 3, ndoo za rangi 130, rangi mix point 4, beti moja ya aina ya boda ni N40, pikipiki 4 za aina ya Saneroji pamoja na King Lion. Lakini tumefanikiwa kukamata simu 4 aina ya Itel, Cocktail pamoja na Tecno. Lakini vile vile mwezi uliopita tulikamata jumla ya mota 20 za mashine za kusaga. Lakini katika kipindi hichi cha mwezi wa tatu tumeongeza zingine mota 2 na watuhumiwa tutawafikisha mahakamani.
Katika hatua nyingine, Kamanda Banga amesema wanamshikilia Edison Kasanga kwa kufanya uganga wa jadi bila kibali, ambapo pia ameeleza kesi ambazo wameshinda mahakamani kwa kipindi cha miezi mitatu.
Lakini jeshi la polisi limemkamata mtu anaitwa Edwin Clement miaka 52. Huyu ni Mbena, mkazi wa National Housing, ambaye ni mfanyabiashara akiwa anauza vipodozi vilivyopigwa marufuku kopo 49. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Pia tumemkamata mtu anaitwa Edison Kasanga miaka 32, Mbena, huyu ni mkazi wa mtaa wa Wikichi akiwa anajihusisha na kufanya shughuli za tiba mbadala au tiba asili au uganga wa kienyeji bila kuwa na kibali. Kwa hiyo na yeye tutamfikisha mahakamani. Lakini pia jeshi la polisi limekamata watu wanne ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu. Watu hao ni Abduli Mkunga, huyu ana miaka 22, Mbena, Dalali Azaki, huyu ana miaka 24, Mbena, Alex Mboka miaka 23, Mbena, na Frank Nyato miaka 27, Mbena, hao wote wakazi wa Makambako. Baada ya kuwapekua tuliwakuta wakiwa wana tairi moja mpya ya gari kubwa yenye thamani ya shilingi 700,000. Lakini katika mafanikio mahakamani, jeshi la polisi limepata mafanikio kwa kesi zifuatazo. Kuna kesi ya kwanza ambayo ni mada kesi 2759 mwaka 2024. Hii ilikuwa ikimhusisha mtumia ambaye anaitwa Riziki Malko Ndulundu. Yeye amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kosa la kumuua mkewe huko katika kijiji cha Isindagosi Italahumba wilaya ya Wanging'ombe. Lakini mtu mwingine ambaye jeshi la polisi limepata mafanikio ya kufungwa ni mtu ambaye anaitwa Nicolaus Haule aliyehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kubaka mwanafunzi wa shule ya sekondari Uliwa huko wilaya ya Njombe mjini. Hii ni kesi namba 13 ya mwaka 23. Lakini kwa upande wa usalama wa barabarani, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata madereva mbalimbali wapatao 5601 Ambao wamefanya makosa mbalimbali. Kati ya hawa madereva ambao walikamatwa na kulipishwa faini kwa makosa mbalimbali walikuwa ni 5698. Waliofikishwa mahakamani ni madereva wawili na dereva mmoja tumemfungia leseni yake kwa kutokana na ajali aliyoifanya. Lakini kwa upande wa usalama barabarani tunaendelea kuelimisha madereva juu ya matumizi sahihi ya barabara, lakini tumeendelea kutoa maelimu mashuleni juu ya uvukaji wa wanafunzi katika vivuko mbalimbali, na tunaendelea kusisitiza kwamba elimu yetu tuliyoitoa imekuwa na mafanikio makubwa, kwani ajali kwa mkoa wa Njombe zimeshuka, na tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kuachana kwanza na matukio ya uhalifu. Mhalifu yoyote ambaye au mtu yoyote ambaye anajihusisha na matukio ya uhalifu tutamchukulia hatua, na hii itakuwa ni kwa fundisho kwa wale wengine wote ambao watakuwa wanajihusisha na matendo ya namna hiyo. Lakini tunaendelea kusisitiza bado tuna changamoto ya makosa yale ya ukatili wa kijinsia ambayo ingawaje yanashuka, lakini tunaendelea kutoa elimu kupitia kwa wakaguzi kata ambao wamefika katika kata mbalimbali na wanatoa elimu zao, na tunawatumia viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia ili Njombe iwe salama katika wakati wote. Nawashukuruni sana.
Kwa upande wao, wakazi mjini Njombe wakizungumzia uhalifu mkoani hapa wamesema.
Yaani sioni vyombo vya dola kama viko kikazi zaidi, kwa sababu mara tu mtuhumiwa anavyokutwa na janga hilo la unyanyasaji wa kijinsia, mtu amebaka, yani kwa maelezo yani kwa ushahidi tosha, lakini mtu anachukuliwa anapelekwa mahala husika, muda si mrefu kabla upelelezi haujafikia mwafaka, tayari mtu yuko nje. Sasa hapo tunakosa mwelekeo, tuseme nini na tuone nini umuhimu wa vyombo vya dola. Ndio maana inafika wakati sasa tunagaili hata kuona hata yanayoongeleka au tunayoyashuhudia, tunaona kama hakuna kwa kukimbilia na hakuna ufuatilio wowote.
Lakini vitendo vya ukatili mnavisikia kwamba vipo.
Yaani tunaviona na tunavisikia kwa sababu tunaishi nao watenda vitendo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalo,
Vyombo vya maamuzi ni pamoja na jeshi la polisi na mahakama.
ndiyo manake.
Unaweza kuambia nini labda kwenye kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa watuhumiwa wanaosababisha vitendo vya ukatili?
Yaani tu ni kwamba ijitahidi kuwa na mabadiliko ambayo mlalamikaji anaweza kalizia kwamba tuko pamoja au kuna kwa kukimbilia kwa kutoa malalamiko.
Inaonekana pia wana Njombe hawafuatilii kesi mpaka mwisho, wanachia njiani, ndio maana watuhumiwa wanaachiwa. Huoni kama kuna shida upande pia wa walalamikaji?
Upande wa walalamikaji ni kwamba kuna madhaifu fulani ambayo yanamezwa na habari za mila na desturi, na hasa kwa uhangaikaji kwa watu wa Njombe wamekiuka maadili, wako kitofauti na uhangaikaji wa mikoa mingine.
Nafikiri serikali bado haijaweka usawa, kwa sababu unajua ukatili, unapozungumzia ukatili sio wanawake tu ndio wanapata ukatili, hata wanaume nao wanapata ukatili, kwa sababu kuna familia nyingine wanaume wananyanyasika, ila hawana sehemu ya kwenda kushtaki kwa sababu ya huruka au aibu, labda niseme ile ya, yani mimi kama mimi mwanaume naenda kushtaki, yani naenda polisi kusema au naenda dawati kusema nimepigwa. Hicho kitu kama mwanaume hawezi. Lakini vile vile unavyosema kuhusu tufanye nini ili ukatili labda kwa wanawake, kwa watoto, kwa wanaume pia uishe, ubakaji, mimi nafikiri inatakiwa hata elimu. Yani elimu, yani wale wanaohusika na hivyo vitu wafanye elimu, yani wawape watu elimu kwa hivi vitu vina madhara gani kwa watoto, vina madhara gani kumpiga mwanamke, kuna madhara gani kumpiga, kwa sababu kuna wanawake wanapiga wanaume. Ila hicho kitu hakizungumzwi sana kwa sababu tunasema haki sawa. Lakini haki sawa kama mwanaume unapigwa na ushtaki, mimi sidhani kama hapo kuna haki sawa.
Na ukishtaki vipi mapokeo ya mamlaka, kwa mfano dawati labda ofisi za serikali za vijiji, mitaa, wanapokeaje kama mwanaume ukienda kushtaki kwamba nimefanyiwa ukatili?
Nadhani sio rahisi mwanaume kwenda kushtaki kama ana Anapigwa na mke wake. Hicho kitu sio rahisi kabisa, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kuwa aibu ile kwa yani, unajua shida usiri, labda nazungumzia sasa usiri unakuwa haupo. Unakuta kiongozi, mimi nimeenda kushtaki kama mke wangu ananipiga, kiongozi kama kiongozi labda bahati mbaya amepiga mvinyo kidogo, anaenda kusema fulani anapigwaga na mke wake. Sasa ile aibu ile, ndio maana hamna mwanaume ambaye anaweza kwenda kushtaki.
Wewe mwenyewe unaonaje lakini matukio haya ya ukatili Njombe unavyosikia sikia, unaona yapo au ni kwamba Njombe inaendelea kusingiziwa?
Mimi nadhani yapo, kwa sababu hata ukienda mahakamani, ukisikiza kwenye vyombo vya habari, unasikia kuna watu wamefungwa walibaka, kuna watu walifungwa waliua. Kwa hicho kitu mimi nafikiri sio kizuri, kumuua mwenzako, kubaka. Kwa nini ubake?
Jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi imesema kwamba wanaume wa Njombe wamezidi kuwa na wivu hasa wa kimapenzi. Unaonaje
Sio Njombe tu, swala la wivu kimapenzi iko sehemu mbalimbali, sio Njombe tu. Yaani inawezekana kamanda sijajua amefikiria nini, lakini ile sio Njombe. Wivu wa mapenzi blaza, sehemu yoyote upo duniani kote.
kwa duniani?
Utasikia huyu kafa kwa ajili ya sijui huyu amepiga mke wake mpaka ameua kwa ajili ya wivu wa mapenzi. Kwa hiyo sio Njombe tu, ni kila sehemu ipo.
Ukiachana na elimu, nini kingine unafikiri unashauri kifanyike kukabiliana na hii changamoto ya vitendo vya ukatili?
Mimi nafikiri elimu ndio kila kitu. Yaani kusema kuna kingine, labda hata makanisani, inawezekana hata makanisani, misikitini wakiwa wanafundisha hicho kitu, nafikiri ni vizuri zaidi kuwa na semina hizo za ukatili, kuhusu kuuana, kuhusu labda ubakaji. Mimi nafikiri hivyo vitu hata makanisani watu wapewe elimu, kwa sababu inawezekana kwa Mungu ndio kwa muhimu zaidi kuliko hata mtu tu akatoka huko akasema. Nafikiri hilo ingesaidia zaidi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr.
Nani jina la pili?
Elidi Mwalongo.
Haya mambo ya muda zaidi yametapakaa, inaonekana ni mambo ya kawaida katika huu mkoa. Nafikiri tuwe na tiba za aina mbili. Kwanza tuwe na tiba za kiroho na za kiserikali. Sheria zipo lakini watu hawafuati, watu wanaadhibiwa lakini matukio bado yanaendelea. Nafikiri nguvu iwekwe kwenye mambo ya kiroho. Mashehe na wachungaji wachukue nafasi kubwa ya kuihubiria jamii aachane na mambo haya ya unyanyasaji, mambo ya ushirikina na mambo ya unyanyasaji wa jinsia hasa kwa upande wa wanawake na watoto.
Kuna mdau mmoja amekuwa alichangia, anasema serikali iwekeze nguvu kubwa kwenye elimu. Wewe maoni yako unaonaje kwenye hilo?
Hilo jambo ni sahihi. Elimu haina mwisho kama inavyojulikana. Ni jambo la kuendelea, ni jambo la kufanya kila mara, la kurudia mara kwa mara, ni mwendelezo. Swala la kuelimisha sio swala la siku moja wala wakati mmoja, ni swala la kudumu. Kuwe na mwendelezo wa kuwakumbusha watu waachane na imani hizi za kishirikina, kwa sababu mambo mengi yanakuwa yanasukumwa na imani za kishirikina hasa katika mkoa huu. Kwa hiyo swala la elimu leo jambo la kudumu.
Ni kweli vitendo vya ukatili vipo Njombe?
Hiyo ni kweli, nafikiri ni nadra kupita wiki bila tukio la kikatili kuripotiwa ndani ya mkoa huu wa Njombe. Nafikiri tukiachana na mikoa ya kanda ya Ziwa, basi Njombe ndio mkoa unaofuata, pamoja na kwamba una watu wachache, lakini kwenye matukio ya kikatili inashika nafasi kubwa sana. Kwa kuna haja ya kuweka nguvu mkazo katika elimu ya kuwakumbusha wananchi waachane na haya matukio, na pia mambo yapate msukumo wa kiroho, sio kisheria tu. Sheria peke yake haitoshi.